Ujio wa Mwenge wa Uhuru kitaifa ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Kwanza, awali ya yote, budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo tukaweza kuamka. Karibuni Mwenge wa Uhuru kitaifa utaingia ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Tunafahamu kuwa Mwenge wa Uhuru ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1964. Tokea kuasisiwa kwake, Mwenge wa Uhuru umekuwa kichocheo kikubwa sana katika kuimarisha uhuru wetu, umoja wetu, mshikamano, lakini kulinda pia muungano wetu pamoja na kuchochea maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Aidha, pia kila mwaka tunafahamu wa Mwenge wa Uhuru umekuwa na tabia ya kubeba kauli mbiu au ujumbe maalum ambao unafikishwa kwa wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali yenye mustakabali ya taifa letu. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023 unasisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai, kwa uchumi wa taifa letu. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu mwaka huu kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023. Ndugu waandishi wa habari, kwa muktadha huo, mkoa wetu wa Mjini Magharibi ikiwa ni sehemu ya mikoa ya Tanzania, tunatarajia kama nilivyotangulia kusema kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa siku ya tarehe 29 Mei 2023, ambayo kama sikosei itakuwa siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi mapema sana, kupitia viwanja vya ndege, uwanja wa ndege wetu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ukitokea mkoa wa Dar es Salaam. Safari hii tunapokea mwenge huu ukitokea mkoa wa Dar es Salaam kule, ambao hapana shaka utakuwa mwenge unang'ara mpya na unakuja na mkuu wa mkoa mpya ambaye yuko pale Dar es Salaam, ndugu yetu Mheshimiwa Chalamila. Mara baada ya kuwasili Mwenge wa Uhuru katika uwanja huu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bila shaka yeye mwenyewe ataukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Mjini Magharibi, atanikabidhi mimi mkuu wa mkoa kama ilivyo kawaida yetu kukabidhiana wakuu wa mikoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Baada ya kutukabidhi makabidhiano hayo, ndipo binafsi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, na sisi pia tutafanya kazi mahasusi pale baada ya kupokea na kupokea ile taarifa ya mkoa wa wenzetu, jinsi mwenge ulivyolelewa kwa kipindi ulipokuwa Dar es Salaam, lakini ulivyonawirishwa, ulivyoimarika, lakini na miradi iliyofungua. Tunapata muda wa kusikia wenzetu mwenge huo umetembea, na hatimaye tukikabidhiwa sisi ukiwa unang'ara, unameremeta, basi na sisi tunapata nafasi pia ya kugema au ya kujua mwenge ule ulilelewaje kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sasa kama hivyo ndivyo, baada ya kukabidhiwa sisi, na sisi huwa tunaanza taratibu zetu ambazo bila shaka safari hii kama alivyotanguliza afisa wetu wa habari kwamba mwenge huu utakabidhiwa ndani ya mkoa na kutembezwa katika wilaya zake, na bila shaka kama ulivyo utamaduni, baada ya kushakukabidhiwa mwenge huu, nitamkabidhi mkuu wa wilaya wa kwanza ambaye anaanza kutembeza ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yake, na si nyingine Taanza na wilaya ya Mjini. Kwa hiyo tarehe ile tarehe 29 ambayo inafika hapa wilaya ya Mjini, siku hiyo itakuwa na usiku mweupe kuhakikisha kwamba Mwenge wa Uhuru unaanza kwao. Na kama tulivyosema, baada ya hapo mwenge huo huwa unachukua siku yake moja ile kuishi katika wilaya moja. Siku ya pili utaratibu ulivyo unakwenda kwenye wilaya nyingine kwa series, kwamba tutaanza wilaya ya Mjini, tutakwenda wilaya ya Magharibi A, na tukitoka wilaya ya Magharibi A siku ya tarehe inayofuata tatu yake tutakwenda kwenye Magharibi B. B kama ilivyo kawaida, mkoa tena hapo utakwenda kukabidhi kupitia Magharibi B kuwapa wenzetu wa mkoa wa Kusini. Naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza namna ambavyo Mwenge wa Uhuru utakavyokimbizwa katika wilaya zetu hizo tatu, kama nilivyoanza kutangulia kwamba tarehe 29 tutakwenda ile ya Mjini, tarehe 30 tutakimbiza kwenye wilaya Magharibi A, na tarehe 31 tutakimbiza kwenye Magharibi B, lakini Alhamis ya tarehe 1 hapo tuna ushifti sasa 2023 majira ya mapema sana, pale inavyotakiwa tuwe tumefika saa 12 mapema. Itategemea na wenzetu Mwenge wa Uhuru wale muda ambao tunazungumza nao, lakini sisi tunatakiwa mapema saa 1 tuwe tayari kuweza kuukabidhi. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru huo tutaukabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Kusini, kaka yetu kule Rashidi Hadidi, kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya mbio za Mwenge. Kwa ujumla, nataka niseme tu miradi katika ukimbizaji Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wetu huu, jumla ya miradi hii haitapungua miradi 21 ambayo ina thamani ya bilioni 118 milioni 698 laki 426,000.392, na miradi hiyo itapitiwa na Mwenge wa Uhuru. Naomba hapa niseme iko miradi mikubwa, iko miradi ya kati na midogo, lakini iko miradi ambayo huwa inazinduliwa kwa kawaida, lakini kuna miradi inatembelewa tu. Yote hayo yatafanyika. Ndugu waandishi wa habari, kwa mnasaba huo sasa nieleze kidogo tu ule ukimbizaji kwa mujibu wa ile ratiba, ingawaje hapa nitaisema kwa ujumla, less kama kutakuwa kuna jambo ambalo nataka kusemwa, lakini kama tulivyoanza kutangulia kusema, kuna miradi ambayo tunaweza tukaisema kwa tarehe zile. Tarehe 29 Mei Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kama nilivyoanza kusema namna njia itakayopita. Tuna miradi ambayo itakuwa inazinduliwa, mafunzo, sijui kutakuwa na mafunzo yale yanayoshajiisha kauli mbiu zenyewe za Mwenge wa Uhuru. Miradi ya upimaji wa afya ya jamii ipo, lakini miradi ya upandaji miti kama tunavyojua safari hii, usipojikita kwenye mazingira maana yake unakosa max. Kwa lazima mkoa wetu, kila wilaya lazima ujiakisi kwenye kauli mbiu. Utafanya miradi mingine lakini kauli mbiu iwepo. Lakini pia kuna maeneo ya kimazingira na upandaji miti, kuna maeneo ya ukaguzi wa mabarabara na masoko. Kwa upande wa wilaya mjini, karibia milioni 411 laki 322.5 zitatumika kwenye miradi yote hiyo kwa upande wa wilaya mjini. Kwa upande wa Kwa upande wa wilaya ya Magharibi ambako nako kuna miradi kama hiyo kuhusiana na masoko, miradi ya huduma za jamii, afya vijijini, maji safi na salama, masuala ya upandaji miti na mambo mengine yatafanyika pale, ambao wao wilaya ya Magharibi A watatumia gharama karibia milioni 65 19,500, tutakwenda na kwenye hesabu hiyo. Lakini tukija kwenye Magharibi B tunapata kama milioni 53,267,575. Lakini jumla yote kimkoa, kama nilivyotangulia kusema kwamba jumla kuu tutakuwa kama tuna bilioni 118, bilioni 118 milioni 698 laki 426 392. Hiyo ndio ujumla wake namna thamani ya miradi, lakini kuna baadhi categorically nimesema kuna miradi ile ya kimkakati, kwa maana miradi ambayo inaendana na kauli mbiu. Kuna miradi ambayo ya kimaendeleo itakayopitishwa, na ndio maana nikasema pia kutakuwa na miradi mikubwa na midogo. Kwa ujumla wa miradi hii nitakupeni wenyewe, mtaona mradi moja moja. Nitaka tu ni summary ili muone kwamba kuna kategori gani ya miradi ambayo itapitiwa. Yote kwa yote niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru kitaifa, kama tunavyofahamu wananchi, huwa unamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ningeomba nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wananchi. Najua waandishi wa habari nyinyi mnakuwa mbele sana kwenye jambo lile, lakini wananchi kwa ujumla, mwenge huu hauchagui vyama, maendeleo hayachagui chama. Kwa hiyo wananchi wote kwa ujumla wao wanatakiwa kushiriki wao. Utamaduni wetu huwa tunaalika vyama vyote vya siasa, lakini hauna dini wala kabila. Kila nchi ina icon yake inaonyesha kwamba kwa kutumia moto iliyo nayo. Mwenge wa Uhuru ndio nembo yetu tunayotumia kwa ajili ya umoja, amani, utulivu, mshikamano, mashirikiano na maendeleo, katika kuchochea maendeleo. Na ndio maana hata kwa wenzetu mnaona mfano tu Uingereza kule na kifimbo cha mama kile cha Malkia Elizabeth mnakiona. Kwa hiyo kila nchi ina heshima na kitu chake. Sisi kujivunia kwetu ni Mwenge wa Uhuru, na ndiyo maana mnaona kwamba tunapokuwa na Mwenge wa Uhuru ile seriousness katika masuala ya kuona miradi inakuwa ya kiwango, miradi inatekelezwa kama ilivyopangwa, huwa yanaonekana hayo. Hii ni dhahiri kwamba mwenge kama tochi uhuru inayomulika yale ambayo nimeyasema hapo. Kwa niaba hiyo, niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, wafanyakazi wa taasisi za serikali, taasisi binafsi, wanamichezo, wanafunzi wa vyuo vikuu, viongozi wa majimbo, wadi, shehia, vyama vya siasa na wananchi wote kwa ujumla kushiriki kwa wingi sana katika mapokezi tangu uwanja wa ndege Taifa kwa Sheikh Abeid Amani Karume katika maeneo yake ya miradi na yatakayokuwa maeneo ambayo yanapitiwa na Mwenge wa Uhuru, mjae kwa wingi. Kadhalika ni kuombeni na nyinyi waandishi wa habari pamoja na vyombo vyote vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kushiriki katika kuhabarisha na kuhamasisha wananchi wote kuingia na kushajika katika mazoezi yetu haya. Na nimesema hivyo kwa sababu sote tunajua kwamba mwenge unapotoka kutoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano kuingia upande wa pili, inakuwa kama mgeni wetu kaja, tunampokea. Na ndiyo maana sisi wenyewe mikoa pia tumekubaliana kwamba kwa kuwa mwenge unaingia Ndani ya visiwa vya Zanzibar, basi tuone ile mikoa yote tunashirikiana pale uwanja wa ndege. Karibu mgeni wetu kupokea, hasa kwa kuwa umeanza upande wa Unguja, hii mikoa mitatu kuona tunapokea pamoja. Lakini na siku ya kwenda kuuaga ambao hiyo tunatarajia kaka yangu Ayubu kule kaskazini, safari hii uwanja wa ndege wake ule unaruka vichata utaweza angalau kurusha Mwenge wa Uhuru kwenda Pemba. Kwa hiyo na kule nako tutaenda kuaga pamoja.